Hali ilivyo katika maeneo mengi nchini. Mvua nyingi inayoendelea kushuhudiwa imeonekana kuleta madhara si haba.
Na wakaazi wengi ambao wanafanya kazi Nairobi na sehemu ya Machakos hawakuweza kwenda kazi kwa sababu ya kufungiwa na mvua tangu usiku wa manane kwa sababu ya mafuriko ambayo yaliletwe na mvua nyingi iliyoweza kunyesha.
Mito imefurika. Na kwamba shule zimefunguliwa kwa muhula wa tatu, masomo yanaendelea kutatizika. Wanafunzi wanaotumia njia tofauti wakishindwa kuvuka kufuatia maji kujaa mito.
Tangu jana eneo langu ama eneo la Vota na Mikuyu imepata mvua nyingi sana ya gharika ambayo imenyesha na kuleta mafuriko na ikafanya huu mto ambao ulio nyuma yangu unaitwa Sekini River kufurika na kufanya wakaazi pamoja na wanafunzi wa shule ambao wanavuka kutoka Mikuyu kwenda kusomea shule ya Katumani Primary, shule ya One Hills Academy, shule ya Katumani Junior Academy pamoja na wale wanaosomea Machakos Primary na Machakos Muslim hawakwenda shule.
Biashara haijasazwa pia. Kulingana na naibu chifu wa kata ya Mikuyuni kaunti ya Machakos, Peter Mutua, mto Sagini umefurika. Hivyo wakazi wanafaa kuwa waangalifu wasisombwe na mafuriko. Japo anaitaka serikali ya kaunti ya Machakos kufanyia ukarabati baadhi ya madaraja ili kuzuia kufura maji.
Ningependa kuomba ama kutuma ombi kwa county government ya Machakos kwamba waweze kutuinulia hii daraja iwe imeenda juu, kwa sababu iko chini sana, na wakati kumenyesha imekuwa ikifungia watu na pia imekuwa ni tishio kwa maisha ya binadamu.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross kaunti ya Machakos, hata hivyo, kaunti hiyo ni miongoni mwa zinazokodolewa macho hatari zaidi kutokana na mafuriko.
Machakos imekuwa kaunti ambayo ni mojawapo wa kaunti ambazo tunatarajia mvua mingi, na cha kuahidi wakazi wa Machakos ni kana kwamba wakati huu tunafaa kuchukua kuwa waangalifu kwa sababu hii mvua itakuwa mingi na inaweza kuwa na madhara ambayo tunaweza kujikinga nayo tukiwa waangalifu.
Mshirikishi Susan Sili anadokeza kuwa eneo la Kathekakani, Matungulu na Kalama ni baadhi ya yaliyo hatari zaidi, hivyo anawataka wakazi katika maeneo hayo kuchukua tahadhari.
Kwa watu wetu ambao wanaishi kwa areas ambazo ziko na possibility ya kuwe na landslides ama mudslides ambazo tuliweza kupata 2019 during the October, November, December rain, tunawaomba muweze kutoka hizo area muende on higher areas ama areas ambazo hamtaweza kupatwa na hizo shida, kwa sababu mliona wakati yule mwingine vile tulitaabika ama watu wetu walitaabika, na tutaki tena kupata changamoto kama hilo tena.
Anasema wako ange kushughulikia wakazi watakaokumbwa na hatari ya mafuriko.
Wakati huu wa mvua ama wakati huu ambao tunatarajia mvua mingi, sisi wana Msalaba Mwekundu tuko tayari ama tuko gangari kuweza kusaidia watu wetu ambao wataweza kupata janga lolote. Kama kawaida, sisi tuko na wale ambao wanasaidia kwa search and rescue ama pia kwa recovery ya yeyote yule ambaye ataweza kupata na shida ambazo zitaletwa na haya maji. Kwa hivyo tunasema kukiwa na shida yoyote, tafadhali usisite, tupigie simu ama tufikie. Tutaweza kushirikiana pamoja na Department ya Disaster ya Machakos County tuweze kuona vile tutakusaidia. Kama wana Red Cross tuko na namba ambayo ni toll free. Ukipiga utalipishwa pesa zozote. Kwa hivyo ukipiga 1199 utaweza kusaidika.
Electin Odera, Undugu TV.